Ambapo serikali imetunga sheria ya tiba asili na mbadala yenye lengo la kuboresha huduma za asili na kuiwezesha kutoa mchango katika afya za wananchi walio wengi zaidi. Hatua hiyo inachukuliwa kutokana na wakazi wengi wa maeneo ya vijijini kutopata huduma za afya kwa ukaribu na wengi kwenda kwa waganga wa tiba mbadala na asili kwa ajili ya matibabu. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Salma Mrisho.
Waganga wa tiba mbadala na asili wametakiwa kufuata taratibu na sheria iliyowekwa ili kurejesha amani kwa jamii ambayo inaamini waganga wote ni chanzo cha mauaji yanayotokea nchini. Akizungumza na waganga, viongozi wa dini na wadau mbalimbali, msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Mboni Zuena Bakari amesema waganga wakiamua kufichua wachache wanaoharibu fani hii itasaidia kupunguza mauaji wasio na hatia.
Lakini tena mambo ndio yamezidi. Sehemu ambayo kuna waganga ndio mambo mabaya kabisa. Sasa kama kuna waganga ambao ni matapeli, muwafichue. Najua waganga wazuri wapo.
Waganga wametakiwa kuifuata sheria iliyowekwa ili wafanye kazi zao bila kubughudhiwa.
Tuheshimu hiyo sheria tuliyowekwa, tuheshimu sheria tuliyopewa ili tuweze kutulinda na kutusaidia kuweza kuendelea kutoa kazi yetu nzuri.
Baadhi ya waganga wanadaiwa kuwajua wanaofanya uhalifu na wengine wanaoosha watuhumiwa ili wasikamatwe, na hii imekuwa ikishusha heshima ya uganga.
Tunatakiwa sisi wenyewe tukae tuzuie hili jambo, kwa sababu hata polisi atajuaje kama huyo ana kiungo, wakati sisi wapo wanaoviuza vingira wanavileta hata manyumbani. Wewe si umkamate huyo.
Waganga ambaye ni matapeli, waganga waharibifu, waganga wanasababisha sisi tupate matatizo. Vile vile na sisi baadhi ya waganga mwengekuwa mnawaita, tunawaona.
Nao viongozi wa dini wametakiwa kuchukua nafasi yao ya kuelimisha jamii mijini na vijijini.
Tutajipanga vyema kuhakikisha kwamba tunafika huko vijijini kuhubiri habari za dini, wala ambao hawako kwenye dini basi waingie kwenye dini.
Tunawaombeeni ninyi na tunaliombea taifa kwamba Mungu atuguse. Kusudi jema ambalo Mungu ametuumba kutuweka hapa duniani ni kumtukuza Mungu, kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi.
Awali akifungua mkutano huo, kaimu katibu tawala rasilimali watu Herman Matemu amesema mkoa una waganga waliosajiliwa 1541, idadi ambayo ni ndogo ukilinganisha na wingi wao.
Kwa hiyo mkoa kama mkoa nao umekuwa ukiratibu huduma za tiba asili na au tiba mbadala ili watu wengi wapate huduma ya magonjwa mbalimbali kwa kupitia waganga wa tiba asili.
Hata hivyo, maafisa wa utamaduni wametakiwa kuacha mara moja kutoa vibali vya waganga, kwani hawaruhusiwi kufanya hivyo. Salma Mrisho, Star TV, Geita.